Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma innal hamda daiman lillah wa asbahna wa asbaha almulku lillah wa ba'd. Tumependelea kwa mukhtasar kueleza ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ambao kwamba uradi hunu mara nyingi waletwa kabla ya swala, na asili ya uradi kama hunu tumepokea ulamai wetu na walimu zetu, na ukiutaka hunu uradi waweza kuipata katika sherehe ya Fathul Muin I'anatu Talibin, waweza kupata hunu uradi asili yake ni vipi. Imepokewa kwamba Waislamu ndugu zetu walikuwa kwa ndani ya jahazi, bahari ikachefuka, na huyu mwanachuoni ama wali akawa amelala. Sasa katika usingizi yeye hana habari kwamba haya yenye kutuka ni nini, lakini katika kulala kwake akamuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia jahazi ya zama, sasa njia ya kuokoa leteni ya Hayyu ya Qayyum mara 40. Akainuka ghafla. Kweli akiinuka ile jahazi tena upeperuka huku na huku, jamani, nimemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam na ametulazimisha kuleta ya Hayyu ya Qayyum mara 40. Ukaletwa ya Hayyu ya Qayyum mara 40, upepo ukatulia na jahazi ikaenda sawa. Je, na sisi sasa hapa msikitini tunapoleta au katika kabla ya swala na sisi huzama, maasia, ulimwengu, maskini, ufukara, balaa. Ina maana uradi huu ukiletwa, wanaoleta mambo yao ni sahali, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ni uradi ambao kwamba waetwa kabla ya swala. Mengi yatatutazukia watoto wetu, maisha ya ulimwengu, dunia yetu hii. Tunataka husnul khatima inda almauti, kwa sababu ulimwengu una maringo huku na huku. Asa insha Allahu taala tukileta ya Hayyu ya Qayyum mara 40 kabla ya swala, Mwenyezi Mungu na sisi atasahilisha mambo yetu, umaskini, ufukara, maradhi, balaa za dunia. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wenye kuleta uradi kama hunu uletwe kwa nia mzuri, na wao na sisi Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.